Na tukasema ya kwamba ili tumpime kwamba huyu ni producer bora, kitu gani exactly inabidi tukizungumza na kusema kwamba kwa hiki na hiki huyu tunaweza kumweka hapa kama producer bora. So yuko hapa Bob Maneck, naye anatuambia vigezo gani tunaweza kuvitumia sasa Maneck ili tuseme kwamba huyu ni producer bora kwenye hichi anachokifanya.
Unajua, kwenye swala la kujua nani bora kwa muda fulani amefanya vizuri kuliko mwenzake, tunaangalia numbers. Yaani kitu kikubwa zaidi ni numbers. Hakuna njia nyingine ya kusema eti kwamba kwa muda huu sijui labda Bob Maneck na atakuwa ni mkali kuliko sijui Aba au kuliko S2kizzy, kwa sababu numbers don't lie. Tunaangalia numbers. Nyimbo nyingi zilizofanya vizuri kwa muda huu kuanzia 2020 mpaka 2025 zote amefanya S2kizzy, lazima utamweka namba moja. Amefanya nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri. There was a time S2kizzy kuanzia kwenye top 10 nyimbo ya kwanza mpaka ya 10 ameingiza nyimbo zaidi ya nane. Naelewa sijui hiyo kwa 5 years straight amefanya hivyo. Sasa ni lazima mtu uangalie, unataka ubishane naye. Mi nasema ni bora, ubora wangu ni naonekanaje kama mimi ni bora? Je, ni kiwango cha kazi? Kiwango cha kazi kitakuwa bora kwangu, lakini kwa sikio la mtu mwingine anaweza akakiona sio bora. Kwa hiyo tukiongelea kwenye producer aliyefanya vizuri kwa sasa hivi generation hii, S2kizzy amefanya vizuri, na nikaendelea kusema kwamba amesustain hii miaka 5 na bado anaenda kumaliza huu mwaka wa tano akiwa bado on top, na still anasema kwamba next year ana vitu vingine tofauti hata na alivyovifanya hivi. Kwa hiyo lazima mtu ukubali tu at the end of the day kwamba amefanya vitu vikubwa.